Ushauri wako kwa vijana?
Ushauri wangu kwa vijana, tusikae tukawa tunalalamika tu, kwa maana maisha magumu, hamna ajira, lakini umekaa ulalamike hali ya kuwa tayari unapambana kwa maisha magumu, lakini huo unatoka kwenda kutafuta chochote kitu. Hujapata, mshukuru Mungu, lakini usikae ukalalamika tu kwa kijana kwamba hamna kitu, manake mimi hivi, manake mimi vile, lakini umekaa maskani. Kwa ushauri wangu ndio huo, kwa maana tupambane, yani tukae tutafute, tuhangaike. Ushauri wangu ndio huo.
Na kwa wazazi ambao hawana malezi kwa watoto unawaambiaje?
Kwa wazazi ambao hawana malezi mazuri kwa vijana wao, wajitahidi tu, kwa sababu kijana ukimlea vibaya, mwisho wa siku ndo anakuja kukutia hasara. Kwa maana utakuwa unampenda sana lakini hanyooki sasa. Kwa hiyo tuwe makini na watoto wetu, kwa maana tuwalee vizuri ili baadaye wasije kuwa mzigo kwa serikali au kwa familia kwa jumla.
Katika utengenezaji wa matofali, je, katika utumiaji wa mchanga, kuna aina ya mchanga ambao mnatumia au ni mchanga wa aina yoyote tu?
Mchanga ni aina wote tunatumia, isipokuwa tu uliokuwa umekubalika na serikali ambao una vibali vyake maalumu na unapatikana sehemu maalumu. Ila mchanga wowote tunatumia, isipokuwa ndo masharti yake hayo tu, uwe mchanga ambao umekubalika na serikali, ambapo unapatikana kiserikali, sisi tunatumia.
Na kokoto kama ambavyo umesema, zinakuwa ni kokoto maalumu kwa ajili ya utengenezaji wa matofali au ni kokoto aina yote?
Hilo vumbi linakuwa vumbi maalumu, vumbi maalumu kwa sababu linakuwa vumbi ambalo lina mawe mawe, lakini ni vumbi kwa maana lipo maalum, yani lipo special. So lolote tu ambalo vumbi vumbi tu linakuwa special kwa ajili ya kusaga ili lipatikane tofali.
Na katika changamoto bila shaka kuna faida ambazo unasema hapa ndani ya miaka 10 nimezipata. Ni faida gani ambazo umezipata ndani ya miaka 10?
Faida zipo. Faida moja hapo kuu ndio hiyo ya mashine, kwa maana nilikuwa ya tofali moja, sasa hivi ni ya tofali 6. Vile vile tulikuwa hatuna ofisi, lakini sasa hivi si haba tuna ofisi maalum ambayo unajua hii ofisi.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Samsoni.
Samsoni, unafikiri kwa nini vijana wengi wako mtaani hawataki kufanya kazi?
Wako mtaani tu hawapendi kuja kufanya kazi, lakini kazi ni kazi nzuri tu lakini.
Kwa hiyo unawashauri nini vijana ambao wako mitaani wamekaa?
Nawashauri waje wafanye kazi. Ndio ushauri wangu tu huo.
Asante sana Ngosha, na nikutakie kazi njema.
Haya, asante sana.
Sasa unazungumziaje mazingira yenu na utendaji wenu wa kazi katika hichi kiwanda? Wewe unakionaje?
Yeah, of course kiwanda mimi ninavyokiona kinaendelea vizuri, kinazidi kuimprove. So sio mbaya, riziki inapatikana, lakini sasa changamoto za hapo na pale haziwezi kukosa. Lakini kikubwa zaidi tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kupata riziki, na kikubwa zaidi waka tunaombea wateja wanapopata ile fursa ya kuja kuchukua tofali, pale ndo na sisi tunapata chetu zaidi.
Na katika utendaji wenu wa kazi, kazi hii ukitizama ni ngumu, inahitaji nguvu. Utendaji wenu wa kazi unakuwaje kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Yeah, of course hii ni kazi ngumu, ni kazi ambayo inatakiwa ujipe moyo, upambane, lakini inachosha sana. Lakini sisi hapa waka tunaweza kuamka saa 12 alfajiri, tunapiga kazi mpaka saa 4, tunapumzika walau hata masaa 2 ili kuweza kuweka sawa mwili, na baadaye pale kama saa 6 saa 7 tunaunganisha tena mpaka saa 11 au saa 10. Kwa hiyo pale kidogo tunakuwa tunapumzika kwa wakati.
Kiwanda hichi kina wanawake au ni wanaume tu peke yenu?
Ya, hiki kiwanda ni maboys pekee. Yaani wanaume tu kwa ufupi.
Hamtaki wanawake hapa kwenye hichi kiwanda?
Tunataka, lakini sasa mwanamke kazi haiwezi, ni kazi ngumu. Show kubwa hii.
Mbona kuna baadhi ya wanawake wanafanya kazi kama hii? Hawa hamjawapata tu wanaotaka kuja hapa.
Kiwanda bado kilikuwa hakija improve zaidi, lakini kwa sasa hivi kuna mashine inataka kuandaliwa ya kusaga vumbi kama nilivyokuambia hapo awali. Ile ndo kidogo wagi inachanganya mix na wanawake. Lakini katika swala zima la kufyatua tofali mwanamke waga anakaa pembeni.
Habari yako?
Habari mzuri. Vipi na wewe?
Mimi mzima kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Leo Mali Mfaume.
Mfaume, kwanza kabisa nakupa hongera sana, maana wewe ni kijana mdogo, lakini nilipofika hapa niliambiwa wewe ndio kiongozi wao.
Naam. Ehe. Ndo kama hivyo.
Na Historia fupi tu ya hichi kiwanda, kimeanzia hapa au kimeanzia sehemu nyingine?
Kimeanza hapa hapa. Hakijaanza pahala pengine, kimeanza hapa hapa.
Na kiwanda hichi kimeanza lini?
Kinafika hata miaka 12 kwa hivi sasa.
Hongera sana.
Asante sana.
Na nini mazumuni ya kuanzisha kiwanda hichi?
Kuanzisha kiwanda ni kwa ajili ya kujipatia kipato, kwa sababu ndo hivyo. Kila mtu anatafuta riski anapoona yeye kwamba hapa mimi naweza nikapata riski, na utafuta hapa hapo.
Mtazamaji wa Sunet TV, umewasikia vijana hapa kutoka katika kiwanda kidogo cha matofali ambao nimefanya mahojiano nao na wameongea mambo mengi sana kuhusiana na harakati za maisha. Wewe ambao umekaa nyumbani unasubiri nini? Siku zote mimi nasema kazi za kufanya zipo nyingi, kuna ufundi wa aina mbalimbali kama unavyoona, ufundi wa kufyatua matofali, ufundi ujenzi, kuna ushoni, kuna ufundi wa kila aina, kuna uuzaji wa kila aina vitu, unaweza ukanunua kitu ukakiuza. Jamani, kwa nini tukae nyumbani? Tutakuwa maskini. Taifa ambalo watu wake hawafanyi kazi siku zote, hamuwezi mkaendelea.